Lakini Kinyash, si leo hata utubaie kitu. Yaani si ukuja tu hapa tunakuja tunakuja tunakula
Tunakula tu story.
Sasa nyinyi
hata mzinga hata nusu.
Hata kuota.
nyinyi pia mnafaa muelewe kabisa. Kukwagi kuzuri.
Haikujai kuwa kuzuri kwa.
Ah, mambo si mzuri.
Kenya saa ile mambo yako iko poa, saa ile iko mbaya, so hata hatujuangi.
Huwezi jua. Kwani pesa yako inaendanga wapi surely?
Pesa of course iko na mambo mengi, lakini pia si pia nyinyi ni majirani, si pia mkuwe mnaniita, tunakula story makwenyu. Si kila saa tu ni kwangu.
Kumse tu.
Kwa unajua pia mumenizoea sana.
Ngoja, tumemwitia form ngapi?
Akikataa saa zote ako job. Kwani hii job, hii job, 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 hatuoni manini.
Ama uko na dem na tujui?
Ah, dem bado sijapata. Niliamua mambo na wasichana kwaja wa Nairobi.
Serious, hauna dem?
Sinaga nacheza mbali nao kwaja. Nataka kwaja ni focus na maisha yangu na ni focus na at least career yangu.
Huyu anatuchosha, huyu anatuchosha.
No, seriously, pesa yako huenda wapi? Juu kuna mahali lazima iende, either kwa dem ama tu
Eh.
Masherehe.
na sherehe unaona hata haizi hata jaribu hata kanusu hata kakuota.
Lakini pia si unajua mnafaa muelewe pia mtu kama mimi niko na mambo mengi sana inashughulika ushago.
So, oh, we ni wale wa kutuma do home.
Ni huko unajua sasa nisipotuma pia ni gori. Sasa ukiona sipigi macherehe kwaja, kitu ya kwaja hata sitakagi hizo macherehe sababu pia ukizoea tena kupiga sherehe sana pesa ni kama inapoteaga. Sasa pesa yangu mingi ni ile ya kutuma.
We, home kuko na maprojects kubwa kubwa, mang'ombe ng'ombe, manini nini.
Hata mimi nilisema project. Ni mambo na madhi, hiyo mara sijui ni mgonjwa, mara sijui anataka chumvi ya ng'ombe, yani vitu tu za ushago ndio zinanikimbiza mbio.
Na sasa utajijenga lini?
Kwaja hata acha kwaja na mambo na kujijenga, kwaja mumenikumbusha next week, hii wiki inaingia. Madhi anakuja kutembea Nairobi.
Si ni sawa, wacha akuje aone reality ya life ama aone tu venye unaishi aache kukusumbua.
Anakuja huku. Sasa sinasikia ile image yenye already ako nayo huko.
Pana sasa kitu yenye iko ni kwaja inanipea stress mingi sana sababu nashapa hesabu madhi akuje kwa hii bed sita. Ati anipate naishi kwa hii bed sita. Nitajua sijui kwaje inanisumbua sana kichwa. Natafuta naona sijui ni mkajo asikuje ama na nikimkajo pia anasema hapana. Nimejaribu pia kumdanganya adanganyiki. Sana nashindwa hata nitaifanya.
Hata ukimcancel utamcancel how long? Hata ukimcancel ite kuna time tu atakuja, so
Yeah.
Unakuwaga na best mzuri sana. Ule kuna jamaa unaona ule mtu alikuwa mzae mzae. Ule mtu tuliendaga kwa nyumba yake siku fulani.
Rafiki yangu.
ama ni nani?
Anaongea story ya.
Tosh.
Tochi, tochi.
Si ni Tosh.
Kuna venye unaweza muongelesha moja mbili tatu. Hii mambo ya madhi hata pia mnaweza kuwa around at least akikuja ni mupeleke huko.
Oh, oh.
Ile watu unajua Nairobi ni
Ah,
Okay.
kusaidiana.
So we ushafika hiyo point ya unataka for real for real kufake life hivyo.
kwenda na ile image yenye umepea madhe hivyo hivyo.
Sio kufake na fake ni ile na
Ni sawa. Wacha nikwambie ni sawa. Unataka kusonga hivyo? Sawa.
Yes.
Wacha nikwambie tu idea poa. Usishinde kusumbua watu na manyumba. Siku hizi kuna Airbnb.
Ah, yeah, BNB ni very expensive wewe
Sawa.
Juu hata venye ulikuwa
wacha. Unajua pia ninafikiria rafiki yako utamuongelesha ile tusikizane.
Airbnb si expensive. Kwani si anakuja siku moja aende?
Ni siku moja.
Unalipa tu. Kuna Airbnb, unakumbuka ile iko pale opposite Spar Mall?
Thika Road, yeah.
Aha.
Imagine just a night una need one bedroom ama two. Oh, kulingana na life yenye umejiwekea ni two bedroom.
Two.
Hiyo ni 4K.
No. Inakuanga 4000.
Ni 4000. It's very spacious.
Oh.
Class yenye I think mamako anajua ndio hiyo sasa.
Ni nyumba inakaa vizuri, nini TV, kuna Netflix, kuna nini unajua?
Niitishe picha.
Hebu nione mapicha.
Actually hata si picha, acha niitishe. Acha niambie huyu nani.
Alafu iko kwa super highway. Hivi.
So
Kwa hivyo hapo nitatesa kutesa.
ai songa na class yenye wanaamini huko nyumbani.
Ah. Sababu
Ni nini tu mi najua one day.
Sana tu.
One day maisha yangu itafika hapo. One day nitafika tu hapo. So
So far wazoee.
wazoee at least hapo. Hata si mambo na kuzoea, ni ile pia sitaki wazazi wangu wapate stress, ni waone ni kama walipotezaga pesa.
Na sasa si ile siku watajua ukweli utawamaliza.
Hapana, hawatawahi jua ukweli. By the time wajua ukweli, Mungu atakuwa ameniinua. Sisi tuwachane na hizo mastori mingi. Kuna nilikuwa nawaita sababu kuna movie nataka tuwatch.
Lakini manze si uangushe mzinga.
utawatch tu movie hivi hivi hadi kanini.
Kana nini?
Movie itawatchika tu bure bure.
Si utushtue.
Ah, wacha niwaambie kuna kamovie kako hapa kanaitwa How to be a Latin Lover. Hii mtapenda. Comedy, pure comedy.
Sana. Huku ndio nyumbani.
Asante. Wa. Na uko na nyumba smart. Karibuni pastor.
Asante.
Asante, asante mama.
Karibuni.
Karibu, karibu, karibu.
Huyu ndio kijana wangu anaitwa Kinyash.
Yes.
Ah.
Huyu ndiye ananipeanga pesa.
Oh.
Ukiona nikikuja kanisa nikiwa na kiatu kongkong, nikiwa nimevalia vizuri, niko na tithe kubwa,
Aha. Aha.
Yes.
Aha.
sadaka.
Ah.
Kama unaona sadaka ya kujitolea inatokanga kwa huyu.
Yeah.
Ako kazi mzuri.
Wow.
Yes, yes.
Wow.
Hii Nairobi ameoccupy,
Mm.
Wow.
ako na maplot.
Wow.
Ni kijana mzuri.
Amen.
Amen.
Siwezi piga simu akose kureceive.
Wow.
We give God thanks.
Amen.
Amen.
Eh.
Amen, amen. Karibuni sana.
Mhm.
Asante.
Hapa ndio mimi naishi.
Uh-huh.
Nairobi unajua iko na mambo mingi.
Eh.
Lakini nikaamua hapa ndio mtaa mzuri at least ya kutulia nikifanya pia makazi zangu.
Kinyanjui, wacha nikwambie huyu ndiye pastor wangu.
Yes.
Ile church naendanga, ndio nimekuja na yeye, ndio akuombee sababu maombi ni mzuri.
Okay. Oh. Aniombe. Oh.
Kwanza ikitoka kwa pastor inakuanga mzuri. Na huyu ni bibi yake.
Oh.
Wamekuwa marafiki zangu, wamenishikilia sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante.
Karibuni sana.
Ndio nikasema tukuje tuombee nyumba yako. Si unajua hii Nairobi ni ya mambo mingi. Na hujui nani alikuwa anakaa kwa hii nyumba. Akuje aitakase. Ndio sasa baraka ianze kunyoosha.
Okay.
Asante sana mama. Kwa hivyo huyu ndiye yule kijana Kinyanjui.
Karibu, karibu. Ukiona huyu ni my son. My son.
Hey, your mother speaks highly of you, Kinyanjui.
Amen.
Very, very, very highly.
Amen.
Na unafanyia mamako mambo mazuri.
Amen. Nashukuru.
Na aliponiambia kwamba uko Nairobi na tukakuombea, tukakuombea, tukajua Mungu atafungua milango.
Amen.
This is my wife.
Okay.
Huyu ndio ubeba Injili.
Uh-huh.
She's the apple of my eye, the throb of my existence.
Mm-hmm. Okay.
Huyu ndiye Mungu alinibarikia.
Amen.
And whenever I walk without her, nasikia kidogo sijakamilika.
Okay.
Because our God is a God of completion.
Amen.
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 Mungu anapofanya mambo yake anayafanya kikamilifu.
Amen.
Amen.
Usimuone akiwa peke yake. She has 7 good qualities of why I love her.
Amen.
And 7 is the number of completion.
Amen.
Amen.
Tulipokuwa tunakuombea, nikaingia hapa. This was the house Mungu alinionyesha katika maombi.
Amen.
I knew this is where God was bringing you.
Amen. Amen.
Yani nyumba mzuri, nyumba kubwa.
Kinyanjui sema amen. Mungu amekubariki.
Amen.
Mungu alinionyesha ukiwa na nyumba kubwa na akakubarikia mwanamke ama bibi mzuri na mkabarikiwa na watoto 7.
Amen. Amen. Amen.
The number of completion.
Amen.
Wanacheza hapa. Hii nyumba nilipoingia nikajua Mungu ndio alinionyesha na ilikuwa 2 bedroom.
Amen.
Is this a 2 bedroom?
Ni two bedroom, hata zimeandikwa kila zimeandikwa huko nje ni ma two bedroom.
Amen.
Ah, mimi ni Roho amenionyesha.
Mm-hmm.
Roho amenionyesha. Na ukiangalia vizuri utapata kwamba iko na rooms kama 7. Iko na balcony, kitchen, number of completion.
Amen.
Sasa na mimi nikaambia mamako hapa, lazima tukuje tuombe.
Amen.
Amen.
Okay.
Lazima tukuje tufanye nini?
Tuombe.
Tuombe.
Because in Nairobi there are so many bad evil spirits.
Yes.
You never know the foundation of this house unless you break all those evil spirits.
Yes. Shindwa katika jina la Yesu.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo tukaongea na nikaomba Mungu sana. Nilienda mpaka prayer center.
Amen.
Nikaambia God guide me when I go to that place.
Yes.
Na akasema tukifika hapa tunahitaji kuomba for 7 days.
Amen. Amen.
7 good days tukiombea hii nyumba ili Kinyanjui uweze kupata favor katika hii nyumba na mchanga wa Nairobi ukukubali.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
And God told me that after praying for 7 days, we shall give praise for 7 days in this house, alafu tukue na siku 7 za kupumzika.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Amen. Lakini mchungaji, kuna mahali umesema 7 days ya maombi
Wacha kukataa maombi.
Ya maombi.
kwa kanisa.
Hapa tunakesha hapa. We wake up and pray for every room until every evil spirit in it.
Yes.
Has no space in this house.
Wacha kukataa maombi Kinyanjui.
One minute mchungaji. Kidogo tu nijisaidie kidogo tu. Kidogo.
Hayo ni mapepo.
Kidogo tu.
Wacha kuogopa maombi Kinyanjui.
Usiogope. Hey! Your son lazima ajue kwamba Roho wa Mungu anaponena lazima anasikika.
Endelea na maombi pastor.
Sasa shetani anajaribu kumkamata, ndio hiyo anakimbia kimbia choo.
Hii nyumba inataka maombi pastor.
Lakini hii nyumba ni nzuri, and this is where the Lord told me Kinyanjui will end up.
Tena sana.
Ataendelea.
Hey, hapa it's a good place.
Yes.
So in the next 7 days after maombi, hapa ni kuimba.
Endelea na kumwombea pastor.
Yes. Praising and worshiping.
Poleni, pole kwa hiyo. Sasa nimesikia mambo yako mchungaji.
Yes, umerudi. Yes.
Nimesikia mambo ya 7 days kwa maombi na nimesikia pia another 7 days ya kupumzika.
Na 7 days ya praise. Tuko na siku 20, 21 days.
21.
21 days
Yes.
Tukiwa hapa.
kwa maombi na praise.
Maombi, kusifu na kupumzika.
Hapa hivi.
Haina shida hiyo yote mchungaji.
Yes.
Lakini sasa kuna mahali shida imetokea.
Kinyanjui usikatae maombi.
Hata hatutaki shida. Mimi nataka kwanza tuombee hii nyumba.
Alafu
My wife, you have something to say?
kwa Mungu hakuna shida.
Hakuna shida.
Kinyanjui ukiona pastor, mashida imeisha.
Hey, mashida ya maisha. Wewe sasa Kinyanjui, do not fear, for the spirit of the Lord is here.
Yes.
In fact, leo ni tarehe ngapi? Today is date 6. Tulikuwa tumepanga tukuje kesho, sababu 7 is the number of completion. Lakini Mungu akatuambia nendeni, siku ya 7 iwakute kwa nyumba niliyomwahidi Kinyanjui.
Amen.
Iko sawa kabisa.
Alafu mapema ndio best.
Ndio best.
Lakini sasa mchungaji, mambo naona mambo ni mzuri kabisa.
Yes. Amen.
Lakini sasa ni mdosi wangu kesho tuna travel Turkana. Kuna kazi tunaenda Turkana na hata ni venye nimekuja nikasema ni travel tu kesho.
Wewe usijali, umefanya vizuri sana, sababu wewe umetufikisha kwa nyumba. Now for us is to pray
Yes.
Amen.
as you go to work.
Amen.
Yes.
Amen.
Tukushikilie na maombi.
Tutakushikilia na maombi. So my wife, tuingie tunaanza maombi kuanzia ile room ya kwanza, bedroom.
Kinyanjui maombi ni mzuri.
Nimesikia kuna master bedroom, alafu tunakuja tunamalizia hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shikilia maombi.
Ni nini?
Mama, kwa nini umekuja na wachungaji kuniombea kwa nyumba?
Si tuombee nyumba yako. Hii nyumba unajua hujui ilijengwa aje. Kinyanjui ni nini? Uko na wasiwasi?
Kuna shida kubwa sana mama.
Shida gani na tumekuja na pastor?
Najua ni mchungaji lakini shida ni kubwa hapa, kubwa sana.
Gani?
Sasa mam, najua watu lazima waishi na najua bado pia lazima mkule ushago. Lakini hizi pressure ni mingi sana mam. Najua Yesu umenifundisha, umenipeleka shule, hata kuna time nakumbuka tuliuza ng'ombe ndio niende shule, lakini pressure za Nairobi zimezidi sana. Najua nilikuja Nairobi, nikawaambia nilipata kazi. Yes, si ati sikupata, nilipata kazi lakini sikupata kazi mzuri. Kazi nilipi vizuri lakini kila siku lazima mnanipigia masimu, oh, tuma hii Kinyanjui, oh, tuma that Kinyanjui, oh, tunataka sijui dawa ya nini, tunataka chumvi ya ng'ombe, tunataka nini. Hizo mam, hizo vitu zote zinanipatiaga pressure kila siku, usiku na mchana. Sasa hivi venye tunaongea hivi madeni mam niko nazo ni mingi sana. Applications zote za simu za kukopa zote wanashindaga wakinipigia masimu. Sababu hizo pressure mam unanipatiaga ukiwa ushago. Hii Nairobi mam sio kurahisi, sio kurahisi. Na wazazi wanafaa waelewe hiyo. Sometimes hapa kukuja Nairobi si ati unakujaga direct kama umepata kazi. Unakuja unaacha kuhustle, unaacha kuhustle, unaacha kuhustle na hiyo kazi bado ipatikane. Hiyo gari mam nilikuja nayo yenye uliona nimekuja nayo ushago ilikuwa kahaya. Ilikuwa gari yangu. Hapa penye unaniona sahii mam, hapa. Hapa. Hapa sio kwangu. Hii inaitagwo Airbnb. Hii ni Airbnb. Ni juu ya pressure zenye unanipatia ndio ikabidi hata nitafute Airbnb at least nikufurahishe. Lakini sasa hiyo mambo na 7 days na 14 days na 21 days haiwezi mam. Haiwezi. Venye unaniona hivi naishi kwa bed sitter.
Bed sita ni ile kitanda iko mahali pamoja, stove iko mahali pamoja na show iko mahali pamoja zote. Kitu nataka ujue na pia ni kitu kingine nataka wazazi hata wengine wajue ni ya kwamba hapa Nairobi mnatupia pressure mingi sana mama. Mnatufanya paka tuchikwe na madepression sababu tunang'ang'ana tuwatumie pesa yenye hata hatuna ushago. Unatupata tumejaa mabetting, tunataka tu kubet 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 kila saa. Ndio ate tuwafurahishe ushago, lakini hatuna kitu, kazi hakuna, hakuna mama makazi, Hakuna. Ni kubaya sana Nairobi mama, kubaya sana.
Ah, lakini pole my son. Unataka kuniambia ile gari ulikuja nayo nyumbani sio yako?
Mama, nimekwambia hiyo gari ilikuwa ya haya.
Wa, na bado hii nyumba sio yako?
Ni BNB.
Kai, akina vile nimeambia watu nyumbani uko na plot, uko na shamba, uko na gari. Sasa tutaenda kuambia aje?
Mama, wacha nikwambie. Hizo zote ni vitu niko nazo, ni vitu ni ndoto zangu niko nazo, zote ni resolution zangu za mwaka. So zote nimeziandika. Hata nyumba si nyumba, hata si mambo na two bedroom, nyumba ni kujenga, nitajenga yangu. As a resolution iko kwa mwaka.
Na nimefungua wardrobe zote huko na sijaona nguo. Mungu ameniongelesha akaniambia unaweka duka ya nguo. Amen. Wacha tuendelee na maombi. Nori kiki nori kiki.